Abadan asilan, ukatili wa kuwanyanyasa watoto haupaswi kufumbiwa macho. Kila mmoja katika nafasi yake anapaswa kuhakikisha analinda haki na kujenga msingi bora wa mtoto ili kuweza kuondokana na tatizo hilo. Kwa mujibu wa ripoti toka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania, LHRC, inaonyesha kuwa katika kipindi cha miezi 6 tu ya mwanzo wa mwaka jana 2018, watoto 2365 walibakwa, takwimu ambazo ni sawa na watoto 394 kwa mwezi. Bonde la Bolelo wilayani Kasulu mkoani Kigoma linatajwa kuwa pango na maficho kwa vitendo vya unyanyasaji, ubakaji na ukatili kwa watoto wanaosoma shule mbili zinazopakana na bonde hilo.
Kwa majina naitwa Mariam Yasini Vimbi, ni mmoja kati ya wanaharakati 200 wa wilaya ya Kasulu, Kibondo na Kakonko. Pia ni mwenyeji wa wilaya ya Kasulu. Wanafunzi wengi wamekuwa wakijificha hapa kipindi cha masomo, hawaendi darasani, wengine wanacheza karata, kombolela ndani ya bonde hili, wanashindwa kuhudhuria vipindi vyao darasani. Ni changamoto ndani ya mji wetu, pia kwa walimu. Walimu wanapata tabu kukaa na kuwaelimisha wanafunzi wasiingie kwenye bonde hili. Pia hata sisi wenyewe wanajamii wa eneo hili tunashindwa kuwadhibiti watoto, tumekuwa tutoe ushirikiano na walimu, kila kitu tumewaachia walimu. Mwisho wa siku wanafunzi wakifeli, tunawatupia lawama zote walimu. Lakini ni kosa letu hata sisi pia kama wanajamii tumeshindwa kulitilia mkazo. Tungeomba kwa serikali ichukue hatua madhubuti kwa ajili ya kudhibiti pango hili hapa. Mwaka huu matukio tuliopokea ni wachache, ni watoto wa kiume wao kwa wao wanalawitiana wao kwa wao, pia hawafiki mashuleni, na kuna kiwango kikubwa cha watoto wa mitaani ambao hawafiki mashuleni, na ni miongoni mwa watoto waliokuwa wanasomea ndani ya hizi shule mbili. Wengi wako mitaani wanaogota makopo na vyuma wanaenda kuuza.
Mimi naitwa Hilda Stanislaus Bita, ni mwalimu wa shule ya msingi Mwenge. Mfano wakati wa jioni kuna vijana wanakuja wanajificha, labda unakuwa umekuja zamu, hata mwalimu unakuta hauko, yani unakuwa hauko huru unapokuwa unaona vijana wanapita pita, shule haina uzio, wanapita pita hovyo. Unaweza ukadhani kwamba wataweza kanizuru, wengine ni walevi, wengine ni wehu, wanapita pita hovyo. Hasa na wanafunzi wengine tena wanajificha kwenye bolero ili wakati wa vipindi ukimwambia mwanafunzi labda akafate madaftari hawezi kwenda kwao, anaishia humo bolero, anajificha sana na anaondoka. Na wazazi sasa hivi hawako huru na watoto wao sana, wanakuwa busy na mambo ya biashara. Unakuta mtoto anaenda nyumbani, akifika kule hana mtu wa kumuuliza masomo yako wapi ulichoandika. Kwa hiyo inaendelea hivyo hivyo, mwisho inaleta athari kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunapata kufirisha wanafunzi.
Mimi naitwa Abdul Mubarak. Hawa wanafunzi wanajificha humu kwa sababu hawataki kusoma masomo, wanaogopa. Maana wanajua eti wanapigwa fimbo kwa sababu wanajua ni watoro, kwa hiyo wanakuja kujificha humu, ndio maana wanakutana na vitu hatari, hatimaye shule inapata hasara. Kwa hiyo mwalimu mkuu alitakiwa kushughulikia hili tatizo kwa kuambia wasio wanabana na kuitisha mkutano wa wazazi, kwa sababu hawa watoto hawa ndio wanakutana na vitu hatari. Hasa wasichana wanapenda kuja kuchezea huko, kuna haya maeneo huko makaburini, hatimaye wanakutana na hivyo vitu hatari.
Naitwa Hamisi Selemani, wanakujaga kubana.
Jina naitwa Frenki Andre, nasoma shule ya msingi Mwenge. Kwa sababu wanapochelewaga shule huwaga wanafikia njiani, wanachungulia darasani, wakishamwona mwalimu wanakimbilia huko.
Awali hali ilikuwa sio nzuri, awali hali ilikuwa ni mbaya, na wakati fulani vijana wetu wametendewa vitendo ambavyo si vizuri kutokana na vijana ambao kwa kweli hawana nia njema na watoto wetu. Kuna baadhi ya watoto wameshikwa na kutaka kufanyiwa. Siwezi kuthibitisha kwamba ilitokea, lakini kuna watoto waliwahi kushikwa kutaka kufanyiwa vitendo vya unajisi. Kutokuwepo kwa uzio kwanza kunachangia vijana wetu hawa kutokuwa salama, kwa sababu wakati wowote chochote kinaweza katokea, na kwa hiyo ikawa ngumu kuwasaidia. Kwa mfano kuna mbwa vichaa, kama hakuna uzio wakiingia wanaweza kusababisha hatari kwa vijana wetu. Lakini pia mazingira haya kwa kupitika kirahisi hivi yanaweza kachangia pia watu ambao si salama kwa maisha ya watoto katika shule, labda kusababisha, kwa mfano kuna watu ambao wamepungukiwa na akili, wakipita hapa na kwa kuwa hakuna uzio wanaweza kasababisha chochote kwa watoto hao. Lakini pia tumekuwa tunavamiwa mara kwa mara na mifugo na hasa mbuzi.
Kutoka kwa majirani zetu ambao ni wafugaji. Hapa kama mnavyoona tumepanda miche ya michungwa, tumepanda migomba, lakini kila tunavyojaribu kufanya harakati za kuzidi kupanda zaidi, mbuzi wanakuja wanaharibu. Na wakati fulani mbuzi hao wanakuwa na wachungaji kabisa, wanachungia kwenye maeneo ya shule kwa makusudi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto tu.
Tuna programu ya kuweka wigo kuzunguka maeneo yote ya shule ili kwamba mwanafunzi akishaingia basi hawezi kutoka bila ruhusa ya mwalimu. Na hiyo itazuia kama kuna watu wabaya basi wasiweze kuwafikia wanafunzi kwa wepesi. Mazingira tunaendelea kuweka utaratibu mzuri na kuwaboreshea wanafunzi waweze kukaa mahali salama pa kujifunza kwa amani.
Siku za nyuma tulikuwa tunatumia ulinzi wa kawaida, ulinzi wa kijamii, lakini kwa sasa tumetumia kampuni. Sasa baada ya kutumia kampuni, kama mnavyoweza kuona kuna kamba zimezungushwa kwanza kwenye eneo la shule. Lakini kama haitoshi, wale walinzi mara nyingi sasa wameanzisha hata patrol za kwenda kule kwenye bonde ambako hao vijana na wengine wavuta bangi kwa kweli wamekuwa wakija hasa kwa ajili ya kuwanyemelea hawa watoto. Sasa baada ya hatua hii ya ulinzi wa kampuni, sasa hivi yale matukio tena hayapo na tunadhani hayawezi kujirudia kutokana na uimara wa ulinzi uliopo sasa hivi.
Gharama za ulinzi ni kiasi gani?
Tunalipa shilingi 140,000 kwa mwezi. Sasa baada ya kushauriana na shule, baada ya kushauriana na kamati ya shule na baada hasa ya kuziona changamoto nzito ambazo zinaikabili shule yetu katika swala la ulinzi na hasa uharibifu wa majengo ambayo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, sio kudra za Mwenyezi Mungu, kwa mipango mizuri ya serikali kuletewa majengo mazuri namna ile, tuliona ipo haja. Kwa hiyo tunalazimika kuchukua kifungu hiki na kifungu hiki tunaviunganisha. Tunapata shilingi 140,000 tunamlipa mlinzi. Na moja kifungu ambacho tunakitumia ni kifungu cha utawala. Niliamua mwalimu mkuu ukiachia kifungu cha utawala ili kiweze kuingia kwenye vifungu vingine, alafu tukishapata 140,000 basi tunawalipa bila matatizo. Kivulini mnao wawezeshaji wa kujitolea wale. Mara kadhaa tumewaalika kuja kutoa elimu juu ya umuhimu wa wanafunzi kujifunza kwa bidii. Lakini pia wamekuja hapa kutoa elimu juu ya wanafunzi kujilinda wenyewe dhidi ya watu wenye nia ovu na hasa katika vitendo vya ufuska. Wamefika hapa mara kadhaa kuja kutoa elimu kwa wanafunzi na kwa sehemu kubwa sana na wao pia wamechangia kuwafanya wanafunzi wetu waendelee kujitambua. Tunayo mifano kwa sababu mama pale na ana kikundi chake ambao wamekuwa wakifika hapa, na bahati nzuri wanafika mapema saa 1 kabla tujaanza ratiba ya masomo, wanatoa elimu, ikifika saa 2 wanaturuhusu tuwaingize watoto madarasani. Kutoa elimu ya mara kwa mara kwa wanafunzi imesababisha uelewa kutosha kwa wazazi na watoto hawa. Kwa hiyo swala la kukaa bolero sasa hivi kwa kweli halipo. Na kwa mfano kwa Mwenge shule ya msingi sasa hivi mahudhurio yako asilimia 92 mpaka 94. Ndivyo kumbukumbu zetu zinavyoonyesha.
Tunazindua hapa Kigoma, lakini kampeni hii kwa Kigoma itatekelezwa katika wilaya tatu: wilaya ya Kasulu, halmashauri ya Kasulu mjini, Kibondo na Kakonko. Kwa mkoa wa Mara tutatekeleza kampeni hii kwenye wilaya mbili, Tarime na Bunda. Kwa mkoa wa Shinyanga tutatekeleza katika wilaya mbili, Kishapu na Shinyanga. Na kwa mkoa wa Mwanza kampeni hii itatekelezwa katika wilaya za Nyamagana, Ilemela, Misungwi na Magu. Ukiangalia takwimu za mwaka 2015-16 za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, Kigoma ni miongoni mwa mikoa mitano yenye kiwango kikubwa cha ukatili, ambapo kwa mujibu wa takwimu za serikali ni asilimia 61. Lakini mkoa wa Mara na mkoa wa Shinyanga unaongoza kitaifa ukiwa na asilimia 78, Mwanza asilimia 63. Na hii ina mahusiano makubwa sana na kiwango cha lishe duni, utapiamlo, utoro, ufaulu na maendeleo yao ya ujenzi wa nyumba bora na kusomesha watoto. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, kupitia kampeni hii tunayoizindua leo na kuendelea nayo katika mikoa hii, kila mtu, wanaume, wanawake, watoto, mamlaka mbalimbali, jeshi la polisi, serikali za mitaa, wenzetu wa ustawi wa jamii, ni wakati sasa wa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja. Kwa masikitiko makubwa, naomba nitoe visa vifuatavyo kwa wilaya yetu ya Kasulu ambavyo vinasikitisha, na yani inasikitisha kuona vitendo hivi vimetokea na hatua hazikuchukuliwa kwa madhubuti. Tukio moja Ni la mtoto wa mwaka 1 na miezi 8 ambaye amelawitiwa, hatimaye njia yake ya haja kubwa imeharibika hapa Kasulu. Mtoto huyu ameathirika kwa kiwango kikubwa na familia mama yake anaishi kwa mateso makubwa. Tukio lingine la kusikitisha, baba mzazi katika eneo letu hili la Kasulu amembaka mwanaye wa kuzaa na kumsababishia madhara hadi ametoondolewa kizazi chake huyu binti mdogo. Matukio hayo ukiangalia yanatokea. Kinachosikitisha, shule za msingi Mwenge na Mlimani zilizo kando kando ya bonde Bulelo imegeuka kuwa ni kichaka na maficho ya uhalifu, ya ubakaji, ya ulawiti. Kibaya zaidi, watoto wengi wanakwenda kujificha hata wakati wa masomo. Niwaombe wanakumsenga, halmashauri yetu ya mji, jitihada zimeanza kwa namna tulivyoambiwa na mwalimu leo, lakini bado hazitoshi. Vitendo vingi vya ushirikina vinakwenda kufanya kwenye bonde lile. Watoto wakiingia wanakutana na kuku wa kafara, mbuzi wa kafara. Wanasema sasa mtoto mmoja akitoka anaenda kuambia wenzake, wote wanatoka darasani kwenda kushuhudia vitambaa vyekundu. Wana Kasulu, dunia hii ya sayansi na teknolojia, leo kweli tunaamini katika ushirikina. Pia kupitia kampeni hii ni lazima tuambizane ukweli ili tuweze kutoka hapa, tusipishane. Mtoto mmoja amesema, mkurugenzi, mimi nilienda nikaokota kuku wa matambiko. Kwanza nilitaka kumla lakini nikaogopa. Sasa hebu pata picha, mtoto mdogo huyu anaokota kuku wa matambiko, sijui vitambaa vya matambiko, sijui mikuki ya matambiko. Pembeni kabisa mwa shule kuna njia nyingi zinaingia, watu wanalawitiwa mchana kutwa. Kwa hiyo niombe kutoa rai kwa wanakasulu, kwa wanakumsenga, Murubona na kata zingine, tusinyamazie vitendo hivi ambavyo kwa kweli ni vya kinyama na vinaathiri. Ngoja niwaambie matokeo ya sekondari kwa mwaka 2017 uone yalivyoathirika. Halmashauri yetu ina shule za sekondari 26. Watoto waliopata division 1 ni 5 tu. Shule zote hizo. Waliopata 4 na 0 ni zaidi ya 1500. Wanaenda wapi? Wazazi, elimu ni uwekezaji. Hatufuatilii mienendo ya watoto wetu, hatufuatilii utoro, hatufuatilii kinachoendelea. Watoto wanatembea wakati wa shule, wanajiuza, wanafanya vitendo hivi. Kwa leo tuzungumze. Wenzetu wa jeshi la polisi watatoa takwimu, nazo tutaomba tujadili. Mashauri mengi yanaishia polisi. Watu wa Kasulu watapeleka shauri la mimba au ubakaji polisi ili kutia kashikashi kwamba waweze kupewa kitu, lakini sio sheria ichukue mkondo. Ndivyo tunavyoambiwa. Sasa hii itatufikisha wapi? Tufike mahala tufunguke, tufichue ukatili, tuweze tusipishane na maendeleo.
Lakini upo tena hata unyanyasaji wa kina baba. Hata sisi akina mama tunawanyanyasa akina baba. Sema tu akina baba hawana sehemu ya kukimbilia, hawajapata nini dawati. Kwani waombe sasa mnaohusika mjaribu kutafuta dawati akina baba. Wapo akina baba wananyanyasika sana kwenye nyumba zao jamani. Unakuta akina mama tunawanyanyasa, hawana pa kukimbilia. Kwa hiyo nilikuwa naomba na hilo muweze kulifanyia kazi.
Kwa mwaka 2017 tulipokea kesi za kubaka 53. Kwa mwaka 2018 tulipokea kesi za kubaka 46, na kwa mwaka 2019 Januari mpaka Mei tulipokea kesi 24. Kwa kesi za kulawiti mwaka 2017 tulipokea kesi 15, mwaka 2018 tulipokea kesi 2, na mwaka 2019 Januari mpaka Mei tulipokea kesi 6. Kesi za kutupa watoto kwa mwaka 2017 zilikuwa 6, mwaka 2018 ilikuwa 1, na mwaka 2019 mpaka mwezi Mei tulikuwa hatujapata kesi yoyote. Wizi wa watoto mwaka 2017 tulipata kesi 1, mwaka 2018 tulipata kesi 1, na mwaka 2019 mpaka mwezi Mei tulipata kesi 1. Kutelekeza familia mwaka 2017 tulipata kesi 35, Mwaka 2018 tulipata kesi 38 na mwaka 2019 tulipata kesi 19 kuanzia mwezi Januari mpaka Mei. Kujeruhi, mwaka 2017 tulipata kesi 32, mwaka 2018 tulipata kesi 47 na mwaka 2019 tulipata kesi 20. Kutoa mimba, mwaka 2017 hatukupata kesi, mwaka 2018 tulipata kesi 2, na mwaka 2019 mpaka mwezi Mei hatukupata kesi. Shambulio la kawaida, mwaka 2017 tulipata kesi 278, mwaka 2018 tulipata kesi 357 na mwaka 2019 tulipata kesi 78 mpaka mwezi Mei. Shambulio la aibu, mwaka 2017 tulipata kesi 7, mwaka 2018 tulipata kesi 6 na mwaka 2019 mpaka Mei tulipata kesi 3. Shambulio la kudhuru mwili, mwaka 2017 hatukupata kesi, mwaka 2018 tulipata kesi 38, mwaka 2019 tulipata kesi 15. Lugha ya matusi, mwaka 2017 hatukupata kesi, 2018 tulipata kesi 12, 2019 mpaka Mei tulipata kesi 6. Kubaka kwa kundi, mwaka 2017 tulipata kesi 6, mwaka 2018 tukupata kesi na mwaka 2019. Kupoka ama kutorosha, mwaka 2017 tulipata kesi 7, mwaka 2018 tulipata kesi 9 na mwaka 2019 mpaka Mei hatujapata kesi. Kumpa mimba mwanafunzi, mwaka 2017 tulipata kesi 22, 2018 tulipata kesi 22 pia na 2019 tulipata kesi 21. Kutorosha, mwaka 2017 tulipata kesi 9, mwaka 2018 hatukupata kesi na mwaka 2019 hatukupata kesi mpaka mwezi Mei. Kuajiri watoto, mwaka 2017 tulipata kesi 3, 2018 hatukupata kesi na mwaka 2019 hatujapata kesi. Kuoa mwanafunzi, mwaka 2017 tulipata kesi 3, 2018 tulipata kesi 8 na 2019 mpaka mwezi Mei tulipata kesi 3. Kupotea kwa watoto, mwaka 2017 tulipata kesi 7 na mwaka 2018 na 19 mpaka mwezi wa 5 tulikuwa tujapata kesi yoyote. Wazazi wanapokuwa wamefanikiwa kupata watoto hawachukui ile jukumu la ulezi wa watoto kuanzia siku ya kwanza. Mzazi anapofanikiwa kupata mtoto tu basi anajua atakuwa tu kwa neema za Mungu. Kwa hiyo tunakuja kukuta watoto wengi wanajiingiza katika vitendo vya uhalifu ambao tunatafsiri kama watoto waliokinzana na sheria, lakini pia wanakuwa wahanga wa matukio haya kwa sababu ya kukosekana kwa uwajibikaji kuanzia ngazi ya familia mpaka jamii kwa ujumla.
Mimi nilikuwa na mtoto alikuwa anavalia mkanda kiunoni na chupi anaonekana kabisa, lakini mimi nilitoa jukumu yangu, hata kanisani alikuwa haendi, lakini mimi nilijitahidi kama ninavyoweza. Baba yake alikuwa hasemi, lakini mimi nilikuwa naenda. Kuna siku moja ambao mimi nilimdaka katika mlango akitaka ukimbia kwamba naenda kwenye mpira kila siku kila siku na kwenye video, lakini siku hiyo nikajitahidi kama nikawa mwanamke kabisa. Basi mimi nikasimama kama baba yake, nikataka kumvua suruali, nataka leo nikuangalie we mtoto, hata kama umekuwa kijana hujanishinda, kwa sababu mimi nakupa chakula.
Ahe, ushauri kwa watu wengine.
Tusiweze kulaumu mwanamume wala mwanamke, ni sisi wenyewe tujitahidi. Sisi wanawake ndiko karibu na watoto. Hata mtoto ni wewe mwenyewe ndio unayomletea chakula, unayemwekea chakula. Mtoto anaweza ukurubuni kwamba ameenda shuleni tangia darasa la kwanza, hujakagua hata kalamu hata daftari anapoandika. Wewe ni majukumu yako ya kuamka asubuhi na kufika nyumbani unampa chakula, kesho unaamuka unaenda. Majukumu sisi walezi ndiyo wabaya, wazazi wa kiume na wanawake. Sandeni sisi tulee watoto, tufunguke.
Asante.
Naitwa Pili Athmani Buyogera na mwenyekiti wa mtaa wa Kagunga. Mimi naomba nizungumzie kuhusu masuala ya polisi. Watu wamekuwa wakilalamikia polisi. Ni kweli watu wanapeleka malalamiko polisi, Lakini watu wakikamatwa ndani ya siku mbili tatu, unaona wale waliolalamikiwa wako mitaani na bado wanatamba, wanasema mbona tumetoka sasa kama mmetukamata. Hapa nimesikia waliotangulia kusema, imesemekana kwamba watu hawafuatilii kutoa ushahidi. Sasa mimi naomba niombe kwenye jeshi la polisi, yule anayeleta malalamiko halafu baadaye wanakuja kupeana hela, wanamaliza kesi inaishia polisi. Niombe washauri polisi, mtu akipeleka malalamiko basi wafuatilie, wachukue namba ya yule mtu aliyopeleka malalamiko, wamkamate huyo huyo kama anaenda kusumbua polisi, aeleze kesi imeishaje. Yangu ni hayo, asanteni.
Funguka, fichua ukatili.
Mchango wangu uko hapa. Kwa nini kesi mbalimbali zinaishia kituo cha polisi? Ndugu zanguni, tunaanza kulaumu wakati lawama ziko kwetu. Kwa wale wanalingana umri wangu, tuelewe kabisa kwamba sisi Waha tumekuwa na matatizo ya miaka ya nyuma, kwa sababu tuwaoga kutoa ushahidi. Tuwaoga, nasema ukweli, tuwaoga. Tuwaoga. Wakati huo huo tunaumu upande wa pili. Polisi hawezi kupeleka kesi mahakamani wakati wenye kesi wenyewe hawaendi kutoa ushahidi. Hiyo naamini kabisa kabisa, naamini hivyo, na ndiyo maana kesi nyingi tunapeleka kesi polisi sisi wenyewe. Mtu tumefanyiwa maovu, lakini nafika njiani huendi kutoa ushahidi. Ushauri wangu, naomba jeshi la polisi, kwa sababu linatumia sheria na linasemia sheria, wale wanaotoa taarifa kituo cha polisi alafu baadaye wanakwenda kugeuka wanafutisha kesi au hawaendi kutoa ushahidi, wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu ni kutoa taarifa za uongo. Kutoa taarifa za uongo kituo cha polisi ni kosa la jinai na ni uchonganishi. Tukifanya hivyo, kwa kweli haya masuala yanaweza yakapungua kwa namna fulani. La pili nasema kwamba matendo yote haya yanatendeka mitaani, hayatendeki mbinguni, na yatendeka kwa majirani, kwa sisi wenyewe. Pia uongozi, viongozi wetu wakati mwingine huficha mambo, hawatoi mambo, kwa sababu kama ni watoto wahuni, ni genge la wahalifu, hawaishi mbinguni, wanaishi katika mitaa yetu. Kwa nini viongozi hawatoi ripoti katika jeshi la polisi? Na kwa nini sisi viongozi ama sisi wananchi tunalaumu jeshi la polisi wakati sisi wenyewe hatutoi taarifa? Polisi sio malaika. Polisi wanahitaji tushirikiane wananchi na jeshi la polisi ili tuweze kulinda nchi yetu katika hali ya usalama. Mimi naomba tuache ya zamani, tuje mapya. Kama neno limetokea ni baya kinyume cha sheria ya nchi ama inahatarisha kwa nchi yetu, tujulishe jeshi la polisi liweze kuchukua hatua za haki.
Kwa majina naitwa Leokadia Evaristi, ni mkazi wa Kumsenga Kumnyika. Mimi na changamoto ya kuhusiana na wazazi kutelekezewa watoto, kwa sababu yani ukitizama Kasulu vijana ni changamoto moja kubwa, hususani kwa wanawake. Kijana yuko lazima kumtafuta mwanamke kwa gharama yoyote, akimpata na akampa mtoto, mwisho wa siku atakwambia mtoto sio wa kwangu, mwisho wa siku atakwambia mimi bado nahitaji kula ujana. Haya, ukiingia labda sekta za kukusaidia kwamba upate msaada, unakutana na changamoto moja ambayo hususan ni ofisi ambayo mimi nilishaji kufika mimi mwenyewe binafsi, iko ila kiku chini karibia na stendi mpya pale. Niliwahi kwenda nampeleka mzazi mwenzangu. Nilipofika pale nikawa nimeelezea shida yangu, wakanisikiliza. Mwanaume akaleta matumizi kwa muda kama wa mwezi mmoja pale. Kilichofuata, mwezi uliofuata nimeendea matumizi, nilikutana na changamoto ya kuniambia kwamba Hapa mwanaume wako hajaleta matumizi. Kwa hiyo kinachotakiwa, kila mtoto inahitajika kila kadi ilipiwe shilingi 50,000. Nikauliza swali, mimi kama nina hizo 50,000 kila kadi, kwa nini nisifanye biashara nikaendeleza na maisha ya kulea watoto wangu? Nilichojibiwa, niliambiwa kwamba hata ukienda mahakamani haitokusaidia. Kwa nikajikuta naishia hewani, nani anisaidie? Hiyo hela sina. Kwa changamoto ya kutelekezewa watoto, ni wanawake sana ambao yani tunalea watoto bila mababa, na mababa wapo na wanafanya kazi, wanaendelea na maisha yao, lakini ukikutana naye njiani, hata ukimuuliza mtoto anaumwa, atakwambia kwamba hospitali huijui. Umeona? Unaweza ukaenda hospitali kweli mtoto akapimwa, akapewa Panado. Sasa kuna dawa zinazohitajika kwamba hazipo hospitali, kanunue. Namfuata mwanaume, nipe hela nikanunue dawa. Mwanaume anakwambia kwamba mimi sina hela. Umeona? Mwingine anakwambia kwani machokola wangapi wako mtaani, si watoto kama mtoto uliyembeba. Kwa unajikuta yani ni shida, ni shida, vijana wametushinda. Ushauri wangu mimi, vijana wa Kasulu, yani hatuna, yani wanawake sijui niseme kwamba tutawafanya nini, na sio kwamba ni mabinti tu wa usaizi yangu mimi, hata wanawake watu wazima nao wanalia na familia zao. Umeona? Kwa hiyo unajikuta yani mababa watu wazima wanatelekeza familia, vijana wadogo nao pia wanatelekeza familia. Kwa yani ni huku na kule tu, basi ni shida tupu. Kwa ndo hivyo, mtusaidie nalo hilo.
Swala la ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni la jamii yote au jamii nzima. Hivyo panahitajika ushirikiano wa pamoja ili kuhakikisha vitendo hivi vinavyotoweka katika jamii yetu. Lazima tushirikiane kwa pamoja kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na wana mabadiliko na serikali na wadau wengine tunapaswa kwa kweli kuungana ili tuwe na nguvu ya pamoja. Ndugu washiriki wote kwa ujumla wetu, tunapaswa kuweka mikakati mizuri ya kuboresha huduma rafiki kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia na sio kuiachia serikali peke yake. Kwa taarifa nilizonazo ni kuwa 60% ya wanawake Kigoma wanafanyiwa ukatili. Mkoa wa Kigoma ni moja ya mikoa mitano nchini inayoongoza kwa ukatili wa kijinsia kwa wanawake kutokana na kupigwa, ukatili wa ngono, mirathi na kunyimwa fursa ya kiuchumi. Kwa hiyo ipo haja ya kubadilika ili kukomesha hali hiyo. Ndugu washiriki, kwa upande wa wanawake nitoe ombi moja tu, niwaombe, acheni uoga mnapofanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa, badala yake watoeni taarifa kwenye vyombo vya sheria ili kuweza kukomesha vitendo hivi. Na kwa wanaume na nyinyi niwatake, acheni mila na desturi zilizopitwa na wakati. Wapeni urithi wa mali ikiwemo ardhi wake zenu. Kupigana katika ndoa nako kumeshapitwa na wakati, tuache tabia hiyo. Vile vile akina baba, acheni tabia za kuwapa ujauzito watoto wa kike, na badala yake waacheni wasome kwa ajili ya kujipatia elimu ambayo itawasaidia katika maisha yao. Kwa ujumla, wazazi wote tunatakiwa tuwe imara katika majukumu yetu ya kuangalia mienendo ya elimu kwa watoto wetu, tusiache wapotee.
Twamshukuru Mungu Baba kwa kutupa neema hii. Sisi watoto wa Afrika twasema asante Mungu, ulituumba Afrika na tuko Tanzania, twalitukuza jina lako Baba, usifiwe. Maisha tuliyo nayo ni ya changamoto nyingi, maisha tuliyo nayo ni ya misukosuko, hatuna chakula, Hatuna mavazi, kulala ni kwa shida, tunanyanyaswa. E Mungu twakuomba, shusha neema zako. E Mungu twakuomba, shusha baraka zako.
Mtoto ni msingi wa taifa, mtoto ni msingi endelevu, mtoto Afrika, tumtunze mtoto Afrika, tumwendeleze.
Ukinipa elimu nitakuwa kiongozi bora. Ukinipa chakula nitasoma vizuri. Ukinilinda mimi ni urithi wa taifa. Mwalimu tulinde, mwananchi tulinde, mzazi ututunze, ni urithi wa taifa. Jeshi ya usalama barabarani mtulinde na ajali zinazotokea kwa watoto.
Mtoto ni msingi wa taifa, mtoto ni msingi endelevu, mtoto Afrika, tumtunze mtoto Afrika,